Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif Ali Sharif amesema Zanzibar ni kivutio cha biashara. Akizungumza mara baada ya mkutano wa kuzindua toleo la tatu la gazeti la Ziba kati yake na Omani, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Verde huko Bububu, wilaya Magharibi A. Pia Waziri Sharifu amesema katika kipindi cha miaka 4 ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, miradi mbalimbali imekuwa ikiimarisha uchumi wa nchi.
Mkutano huu kwa kweli ulikuwa ni kuzindua hii toleo la tatu la gazeti lile la Zibi ambalo ndani yake limeficha mambo mengi yanayohusiana na uwekezaji kati ya Oman na Zanzibar na jinsi gani tunaweza tukaongeza biashara baina ya pande zetu mbili hizi. Kama tunavyojua kwamba Zanzibar na eneo lilipo kijiografia ni eneo ambalo kihistoria ni eneo ambalo lilikuwa ndio kitivo cha biashara kutoka nchi za mbali, na jitihada za Mheshimiwa Rais sasa hivi za kuhakikisha kwamba tutaweka bandari ile Mangapwani ambayo itakuwa ni bandari inatumika kuserve maeneo mengi sana ya Africa and beyond, ni jambo moja ambalo litakuza hizo biashara ambazo tumekuja kuzungumza leo hapa. Kwa hivyo wengi ambao wamekuja hapa wametoa hizo changamoto ambazo zipo, na ni changamoto ambazo kwa upande wa serikali kuweka vizuri sera zetu na sheria zetu, lakini kufungua milango zaidi, lakini pia kwa upande wao kujitayarisha na kuwa na uwezo kifedha, lakini uwezo wa kuhakikisha kwamba wanakuwa innovative katika masuala mazima haya yanayohusiana na biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli ni somo ambalo tumelipata leo kujua tunajipangaje kuziba haya mapengo kwa maana ya gaps zilizopo, ili sasa Zanzibar ije juu katika swala zima la biashara na ukuaji wake. Leo toka asubuhi tulikuwa naye Dr. Rumhi, na kwa kweli ni faraja kwetu Zanzibar, ni faraja kwa serikali kuwa na mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Bwana alikuwa waziri wa masuala ya mafuta pamoja na gesi na nishati kule Oman kwa miaka 25. Na kizuri zaidi yeye ni Mzanzibari. Amezaliwa hapa, amekwenda kule akiwa mdogo, lakini ameona sasa hivi ni wakati wa kuja kuiserve Zanzibar. Na sisi kwa kweli utaalamu ambao nao, uwezo alionao kwa kweli utatusaidia kupata miradi mingi sana. Na kwa kweli ukiangalia hata ile uteuzi ambao tumempa kwa mwakilishi wa masuala ya uwekezaji, wengi tunahisi ni Omani tu, lakini ni Omani na nje ya Omani, kwa maana zile GCCs, nchi ambazo zimezunguka Oman, lakini naye mwenyewe yuko tayari hata nje ya nchi hiyo kuweza kutusaidia kupromote masuala haya ya uwekezaji. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli ni faida kuwa naye, na hakika Zanzibar itafaidika na uwezo ambao anao. Kipindi cha hichi awamu ya tatu toka Mheshimiwa Rais amechukua madaraka, kwa kweli uwekezaji umeongezeka sana. Umeongezeka kwa asilimia nyingi sana. Tulikuwa hapa kwa mwaka tunaingiza miradi kama 50 tu, lakini sasa hivi imepindukia mara 200, kwa maana ya asilimia 200. Sasa hivi tuna uwekezaji kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa kipindi cha miaka 4, miradi sio chini ya 390 na zaidi ya dola bilioni 4 na nusu, bilioni 5.5 zimeweza kuingiza katika uchumi wetu wa nchi yetu. Kama mnavyoona, dhana ya Mheshimiwa Rais ya visiwa imeleta tija kubwa sana, lakini maeneo yale, maeneo huru, ukienda kule Pemba Micheweni sasa hivi kumeboreshwa vizuri zaidi, na hivi ninavyokuambia tuna miradi karibu 6 sasa hivi ya viwanda inakuja katika maeneo hayo, tena miradi mikubwa sana. Kwa hivyo kwetu sisi kwa kweli kiuwekezaji kumefunguka na jitihada za serikali zimeleta matunda kwa kweli, kwa sababu tumeweza kuweka sheria ambayo sasa hivi ni rafiki zaidi ya kuleta wawekezaji wengi ambao wa hali ya juu, kwa sababu sasa hivi we are talking of high end zaidi kuliko ule uwekezaji mdogo mdogo. Kwa kweli ni wajibu wa wale ambao wanatayarisha magazeti kujua jinsi gani wanasambaza ili taarifa zile ziweze kuwafika, na nyinyi kama waandishi wa habari nadhani mna mchango mkubwa wa kutangaza vitu kama hivi. Hili gazeti kwa kweli ni gazeti ambalo linatoa maoni, linatoa jinsi gani mwelekeo wa nchi unavyokwenda katika masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo Ni responsibility yetu sote kama wananchi kuweza kuyasoma haya na kuweza kujua hasa nini kinaendelea na nini mipango ya serikali na mipango mikubwa ya nchi zetu kuleta uchumi huu ambao tunataka uwe hali ya juu sana. Gazeti ukiliona liko kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiingereza ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo audience kubwa na target kubwa ni ndani na nje ya nchi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwanana Communications na mhariri mtendaji wa jarida la Zanzibar Investment and Business Insight Magazine ZB, Hisham Abdulkadir amesema sambamba na hayo amevitaka vyombo vya habari kubuni na kutangaza taarifa kwa lugha ya Kiingereza.
Tathmini inaonyesha mahitaji makubwa ya machapisho yenye taarifa mbalimbali za biashara na uchumi kwa Zanzibar, kwa sababu kabla ya kuanzishwa ZB Magazine hakukuwa na chapisho ambalo moja kwa moja lilikuwa linazungumzia masuala ya biashara, uchumi na uwekezaji. Kwa hivyo ZB imefungua fursa, na nitoe wito kwa waandishi wa habari wengine kujikita katika kuandika na kuchapisha taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya biashara, uwekezaji na uchumi, kwa sababu Zanzibar ina mahitaji makubwa hasa kwa wawekezaji ambao wengi katika wao wanafahamu lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kuna upungufu wa taarifa hizo za Kiingereza, na tunaomba kwamba waandishi wajikite zaidi pamoja na kuandika taarifa kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni kuiendeleza, lakini pia kwa sababu Zanzibar imefungua milango yake ya uwekezaji, panahitajika vyombo vya habari ambavyo vinatoa taarifa kwa lugha ya Kiingereza, ikiwa ZB ni mojawapo. Na ZB imejipanga katika kuhakikisha kwamba machapisho haya yanaendelea. Tumeshatoa la tatu, na kwa kweli kabisa kipindi hiki cha machapisho matatu ilikuwa ni kipimo cha kuona namna gani tunaweza kusustain katika market. Sasa kwa furaha kubwa tunaambia wananchi na wasomaji wetu wa ZB kwamba tumejitayarisha vizuri na watarajie mambo makubwa kuanzia Januari mwakani. Tunatoa sasa miezi mitatu mara moja, lakini tuko katika mipango ya kuhakikisha kwamba kila mwezi tunatoa angalau mara moja.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrishwali wa VOP TV.
Channel yetu VOP Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.